Jambo, karibu tena leo katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni ni mimi Mary Mgawe, utakuwa pamoja nami kama kawaida nusu saa nzima. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Spika wa Baraza la Wawakilishi Nancy Pelosi alikutana na viongozi wa kisiasa wa Taiwan katika mji mkuu wa Taipei kabla ya kuondoka katika kisiwa hicho. Ubalozi wa Marekani Kenya watoa tahadhari kwa raia wake kusafiri kwenda Kisumu wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu. Tanzania imewakutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya nishati, mafuta na gesi ili kutoa nafasi kwa wawekezaji kujua fursa zilizopo nchini humo. Tunaanza na taarifa zetu kwamba Spika wa Baraza la Wawakilishi Nancy Pelosi alikutana na viongozi wa kisiasa wa Taiwan katika mji mkuu wa Taipei kabla ya kuondoka katika kisiwa hicho, wakati China ikionyesha kutoridhishwa juu ya ziara hiyo kwa kufanya mazoezi ya kijeshi nje ya eneo hilo ambalo wanadai ni himaya yake. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michael Brown.
Spika wa Bunge Nancy Pelosi aliwasili Taiwan Jumanne jioni na kukutana na Rais Tsai Ing-wen na kuwa kiongozi wa kwanza wa juu wa Marekani katika kipindi cha miaka 25 kukitembelea kisiwa kinachojitawala ambacho China kimedai ni himaya yake.
Please rise. Ladies and gentlemen, the President and the Speaker have arrived. Pelosi.
I just hope that it's really clear that
Nina matumaini kwamba ni dhahiri wakati China imesimama katika njia ya Taiwan kushiriki na kwenda katika baadhi ya mikutano, wanaelewa kwamba hawatasimama katika njia ambayo watu wanakuja Taiwan. Hiyo ni kuonyesha urafiki, uungaji mkono, lakini pia chanzo cha kujifunza kuhusu jinsi tunavyoweza kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana. Kwa hiyo ndiyo nadhani hiyo imeleta maneno mengi kwa sababu mimi ni spika, nadhani ni hivyo. Sijui kama hiyo ilikuwa ndio sababu au kisingizio, kwa sababu hawakusema kitu wanaume walipokuwa wanakuja huku.
they didn't say anything when the men came.
Wakati wa ziara yake, Tsai alimpa Pelosi medali kwa michango yake kwa kisiwa hicho. Akiongea baadaye katika bunge, Pelosi alisema anaona ni heshima kubwa sana kuitwa rafiki mzuri wa Taiwan na kuongezea kwamba yeye na ujumbe wake wa bunge aliofuatana nao walifika Taiwan kwa lengo maalum.
On our visits on congressional delegations
Ziara yetu kama wajumbe wa bunge tuna malengo matatu. Moja ni usalama, usalama wa watu wetu, usalama wa ulimwengu. Mbili ni uchumi, kusambaza mafanikio kadri inavyowezekana, na tatu ni utawala.
is governance.
Kulingana na majibu yake, China ina tafsiri tofauti kwa ziara ya Pelosi na kuanzisha mfululizo wa operesheni za pamoja za kijeshi kuzunguka kisiwa hicho Jumanne usiku, ikiwa ni majibu kwa kile ilichokiita kusambaa hivi karibuni kwa vitendo vikubwa ambavyo si vizuri vinavyofanywa na Marekani kuhusiana na Taiwan na onyo kali dhidi ya harakati za wanaotaka kujitenga kwa kile wanachokiita uhuru wa Taiwan. Utawala wa Biden na Pelosi unasema Marekani bado ina nia ya dhati ya kile kinachojulikana kama sera ya China moja, huku ikitambua kwa Beijing inaruhusu uhusiano usio rasmi pamoja na uhusiano wa ulinzi na Taipei.
We've been very clear that nothing has changed about our one China policy, which is guided the course by the Taiwan Relations
Tumesema hatungi mkono uhuru wa Taiwan. Tumesema, na kama nilivyosema jana, kwamba tulitarajia tofauti mbalimbali zisuluhishwe kwa njia ya amani.
We've said we do not support Taiwan independence.
Tumewasiliana kuhusu hili moja kwa moja na Jamhuri ya Watu wa China katika ngazi za juu, ikiwemo simu ya wiki iliyopita kati ya Rais Biden na Rais Xi.
And we've said, as I said again yesterday, that we expect cross-strait differences to be resolved by peaceful means. And we have communicated this directly to the PRC at the highest levels, including in last week's call between President Biden and President Xi.
Lakini bado haiko wazi kama ziara ya Pelosi nchini Taiwan itagubika sehemu alizokwenda Singapore na Kuala Lumpur, ambako Rais Biden alisema tayari amefanikisha mawasiliano muhimu yenye tija. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na katika habari nyingine, serikali ya Kongo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imeiomba Tume ya Umoja wa Mataifa ya Ulinzi na Amani nchini humo MONUSCO kumwondoa haraka msemaji wake Mathias Gillmann kwa kile ambacho serikali inadai kuwa anahatarisha usalama wa taifa hilo. Tangazo hilo ambalo limetolewa rasmi hivi leo linashutumu kuwa msemaji huyo analidhalilisha taifa la Kongo na kuharibu uhusiano kati ya DRC na MONUSCO, na kutaka Umoja wa Mataifa kuteua msemaji mwingine ambaye ataheshimu taifa la DRC. Msemaji wa MONUSCO anashutumiwa kutukana serikali ya Kongo na jeshi lake na kuzusha ghasia pale aliposema kwamba MONUSCO haina nguvu za kupigana na waasi wa M23 japokuwa UN ndio ina silaha nyingi. Matamshi yao yameikasirisha serikali.
Serikali hivi sasa inaendelea na uchunguzi kuhusu maafa na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyotekelezwa na MONUSCO. Katika habari zetu Kenya, ubalozi wa Marekani nchini humo umeonya raia wake kutosafiri kwenda mji wa Kisumu kabla ya uchaguzi mkuu wiki ijayo. Katika tahadhari ya usalama, balozi umesema maandamano yanayohusiana na uchaguzi yanaweza kutokea katika mji huo wa magharibi na wakati mwingine yanaweza kubadilika na kuwa ghasia. Maandamano na mikutano ya hadhara inayohusiana na uchaguzi hufanyika mara kwa mara wakati wa maandalizi ya uchaguzi na kuna uwezekano wa kuendelea wakati mwingine kuzuia mikutano muhimu na kusababisha msongamano wa magari, alisema. Naibu wa Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ndio wanaoongoza katika uchaguzi huo wa urais. Jumanne, polisi waliwakamata watu 8 kwa kuhusika na vipeperushi vyenye ujumbe wa chuki na kuonya baadhi ya jumuiya kuondoka katika eneo la Uasin Gishu katika jimbo la Rift Valley ambako Bwana Ruto ni maarufu. Na wakati uchaguzi mkuu wa Kenya ukikaribia, mashirika na idara za usalama Kenya yanaendelea na juhudi za amani sehemu mbalimbali mwa nchi kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama. Mwanahabari wetu Amina Chombo anatuletea taarifa kamili kutoka Mombasa.
Charity Chahasi, mwanamke wa miaka 45 na anaishi na ulemavu, ni muhanga wa vurugu za uchaguzi mwaka 2017. Wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017, yeye akiwa mwangalizi wa uchaguzi, alihusika na matukio ambayo hatayasahau.
Wakatusukuma na mimi nikajipata nikisukuma na nikawa nimeanguka chini. So the next thing mimi nilijipata niko kwa hospitali na nilikuwa unconscious. Niko hata watu wengi walikuwa wanasema mimi nimekufa kwa sababu ya vile nimeanguka na siwezi kuinuka. Na pia watu walikuwa wananikanyaga na wale wengine pia walikuwa wameanguka chini, wale wenzangu pia tulikuwa nao pia walikuwa wameanguka chini, na kuna wamama wengine pia unga chini wanakinyagwa.
Kufuatia matukio hayo, Charity amekuwa akiendeleza hamasa za amani huku akitaka jamii na vijana kujiepusha na vurugu, kwani walemavu na wanawake huumia zaidi wakati wa matukio kama hayo.
Kwa hivyo ule undugu uendelee, kwa sababu wale wanasiasa ukipiga kura ataenda atapata MP, ugavana, MCA, women rep, useneta, lakini wewe utabaki, tutabaki pale pale vijijini, sisi wenyewe kwa wenyewe tukisaidiana. Sasa tukiumizana sisi wenyewe kwa wenyewe, tutasaidiana vipi?
Kwenye kikao hiki, wanawake wamekongamana kujadili namna ya kueneza amani mitaani. Hii ikiwa ni kati ya majukumu ya mwanamke katika maafikiano ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa 1325 kuhusu amani.
Kweli hilo ni nini la kushangaza, kwa sababu wanawake wenyewe wanajua wako na voice, persuasive voice ambao wanaweza tumia, lakini sijui uoga tena inakuwa ni wapi. Sijui uoga ni pale kwa boma, kwa sababu wakikutana wao wenyewe kwa vikundi wanaongea kweli, lakini nyumbani sijui ni kwa nini hawaongei sana. Na tunataka tuwa empower waweze kuongea hata na mabwana zao, waweze kukaa pale kwa sitting room waongee hii maneno ya peace, kwa sababu kweli peace ni kitu ya maana sana.
Haya yanajiri siku chache baada ya vijana kutoka mirengo hasimu ya kisiasa kupigana na kuzua vurugu katika eneo la Nyali, Mombasa, Kenya. Licha ya hilo, serikali inaendelea kuandaa mikutano na wadau mbalimbali kote nchini kuangazia hali ya usalama wakati huu wa uchaguzi. John Otieno ni mkuu wa usalama jimbo la Mombasa, ameelezea kuwa tayari maafisa wa usalama wametumwa katika jimbo hilo kuhakikisha uchaguzi wa amani.
Sisi tukiwa serikali tumeweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba kuna amani na security ya kutosha ili wananchi waweze kupata fursa ya kupiga kura kwa njia ya amani bila hofu yoyote. Tumeweka maofisa wa usalama wa kutosha katika hizi areas zote ambazo tumezitaja kama hotspots.
Katika kila chaguzi barani Africa, wanawake na watoto huathirika na mizozo na ghasia ya uchaguzi. Nchini Kenya, wanawake wanaendelea kuwezeshwa Kuwa mabalozi wa amani kabla na wakati wa uchaguzi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Wakati hayo yanaendelea nchini huko Kenya, Tanzania imewakutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya nishati, mafuta na gesi jijini Dar es Salaam kwenye kongamano maalum la nishati, ikiwa na lengo la kutoa nafasi kwa wawekezaji kujua fursa zilizopo nchini humo. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Honorable Abdul Samad Abdul Rahim,
Tanzania inawakutanisha wadau katika sekta ya nishati, mafuta na gesi jijini Dar es Salaam kupitia kongamano maalum la nishati. Wakati lengo likiwa kutoa nafasi kwa wawekezaji katika sekta hizo kujua fursa zilizopo Tanzania, lakini kuwakutanisha wadau katika sekta hizo kama wachimbaji, wazalishaji wa mitambo na wenye teknolojia.
Na yule mfanya biashara ajue kwamba hapa kuna fursa, nijitayarishe vipi. Lakini tumewaweka mabenki, tumewaweka wadau wote wa sekta mbalimbali. Lakini kingine, hili kongamano lina elementi nyingine tatu. Ya kwanza ni kumsaidia mwanamke aweze kuingia katika hii sekta ambayo wengi wanaifahamu kama ni mfumo dume.
Washiriki wa kongamano hili na wadau wametaka mataifa ya Africa ikiwemo Tanzania kuitazama sekta ya nishati, mafuta na gesi kama fursa ya kuigeuza Africa kiuchumi, hasa wakati huu ikidhihiri uwepo mahitaji makubwa ya nishati, mafuta na gesi kote ulimwenguni.
Tulishagundua gesi kiasi cha futi za ujazo trilioni 57.54, na hizi futi za ujazo tuliendeleza au tuliprove kiasi kidogo sana kwa sababu ya demand ilikuwa bado hatujaipata. Sasa hivi tumeanza kuona hamu ya hizo nchi kutaka kupata hii rasilimali kutoka nchi za Africa.
Gesi hii tukiitumia kama inavyotumika kwa wenzetu Ulaya, kwamba hatutakata miti, mabomba yanapelekwa mpaka kwenye nyumba za watu, hatutatumia mafuta kwenye magari. Sasa hivi nafikiri unafahamu kuna magari kama IST, unafunga mtungi, unajaza shilingi 17,000 unatembea kilomita 300. Kwa hiyo gesi ni eneo ambalo lina uwezekano wa kutupa utajiri mkubwa sana.
Equinor ni miongoni mwa makampuni yaliyoingia makubaliano na Tanzania kutekeleza mradi wa uzalishaji na usafirishaji wa gesi asilia, yani LNG. Genevieve Kasanga ni afisa wa kampuni hiyo, anasema hata kama wakati huu kuna mijadala ya kuwa na vyanzo mbadala vya nishati, bado LNG ni fursa ya uhakika na yenye soko kubwa duniani kote.
Tukiangalia mfumo wa nishati sasa hivi duniani kote, pamoja na kwamba kuna swala la kutafuta nishati mbadala endelevu, lakini bado kuna umuhimu wa kuwepo na nishati ya LNG. Kwanza ni kwa sababu unapata nishati ya aina nyingine, lakini pia kuna uhitaji wa hiyo nishati kuwepo pale kuongezea katika yale mahitaji ambayo yako sasa.
Tanzania inataka kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa nishati. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema mipango ya utekelezaji miradi ya nishati, mafuta na gesi inaendelea huku baadhi ikianza.
Tukitaka tuimarishe pia sekta za mafuta na mabomba kama vile kutoka hapa mpaka Zambia, na pia tukataka tukatize nchi yetu twende Rwanda, Burundi na Kongo. Uwezekano huo tunao. Miradi kama LNG ambao umeshasainiwa kwa mara ya kwanza na mjadala unaendelea, watasaini tena mwezi wa 12, mjadala uweze kwa ili waanze kazi mara moja.
Kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, bado uhitaji wa wawekezaji katika sekta ya mafuta na gesi ni mkubwa. Hivyo makongamano kama haya yanaweza kutoa jukwaa kwa wawekezaji hawa kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kuona fursa zinazopatikana hapa Tanzania katika sekta hiyo na kuja kufanya hivyo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, na bila shaka tutakaporejea tutakuwa na taarifa za teknolojia. Usiondoke.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Niri moorupi khove nansi marupelehi khove nirimo mmomu vale ri moovuveliya.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Basi nikukumbushe kuwa habari kubwa kwenye matangazo yetu ya Duniani Leo hii leo ni pamoja na Spika wa Baraza la Wawakilishi Nancy Pelosi alikutana na viongozi wa kisiasa wa Taiwan katika mji mkuu wa Taipei kabla ya kuondoka katika kisiwa hicho. Ubalozi wa Marekani Kenya watoa tahadhari kwa raia wake kusafiri kwenda Kisumu wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu. Tanzania imewakutanisha wadau mbalimbali katika sekta ya nishati, mafuta na gesi ili kutoa nafasi kwa wawekezaji kujua fursa zilizopo nchini humo. Tukiendelea na uchaguzi mkuu nchini Kenya, VOA Swahili imekuandalia makala maalumu ya Sisi ni Wakenya, ambapo tunazungumza na Wakenya tofauti tofauti kuhusu maoni yao kuhusu uchaguzi, kiongozi ajaye na mengineyo mengi. Hii leo tunamwangalia Richard Odera, msanii.
Kupata kazi kwa vijana imekuwa ngumu sana, lakini wamekuwa wakijaribu. Kama saa hii vile tunavyoongea, kuna kazi mtaani yenye hawa viongozi wamepatiwa hiyo jukumu la kutafuta vijana wa kufanya hiyo kazi mtaani, lakini utapata si wote ambao wamejihusisha kwa hiyo kazi mtaani, juu kuna wenye walijiandikisha na hawakupata barua ya kuweza kujihusisha na hiyo kazi mtaani. So kitu ngumu sana ambao serikali imeshindwa kusaidia kwa maisha ni kazi. Nachotegemea ni wamejenga mabarabara. Hiyo serikali ambayo inatoka saizi wamejenga mabarabara sana, tumechoka na mabarabara. Sasa waanze kututengenezea hospitali, waangalie mashule venye inakuwa. Hizo promise ambao walikuwa wametuambia kuhusu hizo matarakilishi bebe, vitu zote wanafaa wazilete shule. Juu ukiangalia education system imechange sahii na inatufail kwa sababu hawana vitu ambazo zinawasaidia kufanya hizi vitu zote. Utapata mwananchi wa kawaida ambaye hawezi pata hizi vitu zenye wanahitaji kufanya hiyo CBC, inapata ni kazi ngumu sana. Juu mzazi ataangalia akule, mtoto akule ama alipe rent ama anunue vitu ambazo CBC inahitaji. So vitu kama hizo ndo wakibalance, at least maisha itakuwa at least tunaweza jaribu kung'ang'ana venye tunaweza. Pia anataka kiongozi ambaye anajali maslahi yetu. Budget ikienda kupanda, anajaribu kuangalia huyu mwananchi ambaye hajiwezi. Kuna ambaye hajiwezi, ambaye hawezi nunua hata mkate. Kuna wale hawajaiona mikate. Kuna wale wengine watoto wao hawaendi shule. Unaona? So anajaribu kuangalia budget ikipanda tunafanyaje. Unga ilipanda ikafika 200. Sisi hata tukuwahi kula ugali, mimi nilikula ugali jana, unaona? So vitu kama hizo ndo anafaa kuangalia kama kiongozi ambaye anaingia katika uongozi unaokuja. Hapo kwa kura, kupiga kura tutapiga. Juu tunataka, lazima nikuwe mwananchi halisi, unaona? So kwa kupiga kura lazima ni take part kwa kupiga kura. Na kiongozi ambaye nitachagua hapo itakuwa ni siri yangu. Manake viongozi ni wengi hapo, kila mtu labda ameguzia kitu ambayo inakufurahisha. So unaangalia Namba kubwa ambayo huyu mwenye kiongozi utamchagua, namba as in hizo nini ameongelea zitakufavor kivipi. So kiongozi ambaye nitamchagua yeye itakuwa siri yangu, na nikimchagua na apite afike huko mbele, mimi naweza omba tu atusaidie hizo manifesto ambao alikuwa amekuja akasema atimize tu. Ukiangalia hizo miaka zilizopita, corona ilitutandika sana, so budget ilirudi chini, and then Kenya sahii mali tuko si mali tunafaa tukue. And then so uchaguzi inaweza sema inaweza kuwa ni wa amani, na amani itaanzia ni huko juu kwa hawa viongozi. Wakisikizana vizuri, huku chini pia tutakuwa sawa. Juu siwezi anza kuleta vita huku chini kama huko juu hakuko sawa. So amani ikianzia huko juu, huku chini pia tutakuwa sawa. Hivyo tu ndo naweza sema.
Wakati huo VOA Swahili imekusanya maoni na ujumbe kutoka kwa baadhi ya Wakenya wanaoishi hapa Marekani kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Kenya utakaofanyika Jumanne wiki ijayo. Leo tumsikilize msanii na mkazi wa mji wa Bowie, jimbo la Maryland, Anna Mwalagho.
Ndugu zanguni wa Kenya, wakati wa uchaguzi umewadia. Kura yako ni haki yako. Wazee, akina mama, kina baba, hasa vijana, ni wakati wenu. Uchaguzi silo jambo la kututenganisha, bali kutuunganisha, tutimize wajibu wetu kama Wakenya. Kura yako ni siri yako. Uchaguzi utakuja na kwenda, na Kenya ni yetu sote, ndipo nyumbani. Basi liwe liwalo, tudumishe amani, umoja na upendo.
Sawa kabisa Mwalagho, ujumbe wako huo. Tuangalie habari nyingine. Wanawake weusi wa asili ya Marekani huenda wako katika hatari zaidi ya kufariki kutokana na matatizo ya ujauzito kuliko wanawake wazungu nchini Marekani, kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa. Makamu Rais Kamala Harris amefanya suala la afya ya mama ni sera ya ajenda yake ya ndani. Kwa Wanda Evering ambaye mtoto wake wa kike alifariki wakati akijifungua, majibu ya kitaifa hayaji kwa haraka. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Laura Bowman.
Katika miaka yake ya utu uzima, Wanda Irving hakupanga kulea mtoto. Hilo lilibadilika wakati mtoto wake wa kike Shalon Irving alipofariki baada ya kujifungua mtoto wake Soleil ambaye hivi sasa ana miaka 5.
Shalon alikuwa mtu mzuri. Alikuwa ni aina ya mtoto wa kike ambaye kila mama ana ndoto ya kupata mtoto kama huyo.
Wanda anasema Shalon alitaka mtoto kuliko kitu chochote kingine, na ujauzito wake ulikwenda vizuri. Alikuwa akila vizuri, alifanya mazoezi na kumwona daktari kama ilivyotakiwa, lakini baada ya kujifungua viungo vyake vilivimba na shinikizo la damu lilikuwa juu mno. Je, Wanda nadhani Shalon alikuwa akiwaeleza vizuri madaktari matatizo yake?
Alikuwa mtaalamu wa elimu ya afya, alikuwa profesa, lakini hakusikika, hakuheshimiwa, hakuaminiwa. Halikutokea hata moja kati ya hayo.
Hadithi ya familia ya Irving inajulikana sana. Wanda alijifunza baada ya kuzindua shirika lisilo la kiserikali ambalo lilishughulikia matatizo ya huduma za afya kwa wanawake weusi wajawazito. Afya ya uzazi ni suala ambalo Makamu Rais Kamala Harris amelipa kipaumbele.
Marekani ina moja ya viwango vya juu vya vifo vya kinamama wajawazito kuliko nchi yoyote iliyoendelea.
Rohini Kosoglu ni mshauri wa sera za ndani wa makamu rais.
Black women.
Wanawake weusi wako mara tatu zaidi kufariki wakati wa ujauzito kuliko wanawake wazungu. Kwa wanawake wa asili ya Marekani ni mara mbili zaidi wako katika hatari ya kufa.
Makamu rais aliongoza juhudi za kuzungumzia kitu gani wanawake wanahitaji wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua. Orodha ni ndefu: lishe, usafiri, makazi na kadhalika.
Lactation support.
Msaada wa kunyonyesha, fursa ya huduma za afya ya akili, mafunzo ambayo yanaweza kuwasaidia wanawake katika hospitali mbalimbali. Pia tunaangalia kuimarisha nguvu kazi. Kwa hiyo kuna uhaba kote nchini wa madaktari bingwa wa masuala ya wanawake na wakunga.
Anayehusika na juhudi hizi ni mwakilishi wa Marekani Lauren Underwood, mwenyekiti mwenza wa kundi linalofuatilia afya ya uzazi kwa watu weusi, moja ya kundi kubwa katika bunge la Marekani.
In this country,
Katika nchi hii tunafahamu kwamba kuna mfumo wa kibaguzi katika taasisi, ikiwemo katika mfumo wetu wa afya. Wanasema, oh, una kiwango cha juu cha ustahimilivu, una dalili kubwa ya mraibu, kwa hivyo hatutakupatia matibabu yote yaliyopo.
Pepper Reed ana watoto watano. Alikuwa na bima binafsi ya afya, anasema kujifungua kwake kulikwenda vizuri, lakini baada ya kupoteza hiyo bima hakupewa dawa za kutuliza maumivu kama ilivyokuwa kabla. Anaelezea alikumbana na hali hiyo alipojifungua mtoto wa nne.
Ilikuwa moja ya mambo mabaya sana niliyopitia katika maisha yangu. Kwa kweli nilitapika. Nilikuwa nahisi maumivu kila mahali. Nilikuwa nalia, napiga kelele. Ilikuwa hali mbaya sana kwa sababu madaktari wengi na wafanyakazi wa afya kwa kweli hawaamini wakati mama anapoambia kwamba ana maumivu.
Mbunge Underwood anaelezea zaidi.
So usually there would be
Kwa kawaida kutakuwa na vitu ambavyo vinakulinda, nikimaanisha kipato cha juu, kiwango cha elimu ya juu, una ajira, una bima ya afya, unapata huduma baada ya kujifungua. Kwa watu weusi katika nchi hii hakuna hata moja ya mambo hayo ambayo ni kinga.
Mabadiliko hayawezi kuja haraka vya kutosha kwa Wanda Iving. Anakumbuka mara ya mwisho alipozungumza na mtoto wake.
Alisema, sijui kinachoendelea, lakini nadhani itakuwa sawa. Nilimwambia, ndiyo mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tutalivuka hili, mambo yatakuwa sawa. Mpaka hivi leo nina uchungu kumweleza mwanangu kila kitu kitakuwa sawa, na wala haikuwa hivyo.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Wapiga kura katika jimbo la Kansas hapa Marekani jana walituma ujumbe mzito kuhusu nia yao ya kulinda haki ya utoaji mimba, wakipinga hatua ya kupiga kura katika jimbo la Conservative lenye uhusiano mkubwa wa vuguvugu la kupinga utoaji mimba ambao ungeruhusu bunge linalodhibitiwa na Republican kuongeza nguvu ya masharti au kupinga utaratibu huo moja kwa moja. Lilikuwa ni jaribio la kwanza la hisia za wapiga kura baada ya uamuzi wa mahakama ya juu ya Marekani mwezi Juni kubatilisha haki ya kikatiba ya kutoa mimba na kutoa matokeo yasiyotarajiwa yenye athari zinazowezekana kwa uchaguzi ujao wa katikati ya muhula. Ingawa ilikuwa jimbo moja tu, idadi kubwa ya waliojitokeza kushiriki uchaguzi wa awali ambao kwa kawaida hutoa fursa kwa Republican ulikuwa ushindi mkubwa kwa watetezi wa haki za utoaji mimba. Huku kura nyingi zikiwa zimehesabiwa zilionyesha ushindi wa asilimia 20, ambapo kwa waliojitokeza ilikaribia kile ambacho ni kawaida kuanguka kwa ugavana. Kura hiyo pia ilitoa matumaini kwa Wademokrat kote nchini kuonyesha mabadiliko katika mwaka wa uchaguzi ambao haujawahi kuwa na dalili mbaya na za matarajio ya Novemba. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ulikuwa nami Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine, lakini leo kwa njia ya redio pia mwenzangu Kenneth Bwire. Miongoni mwa mambo anayoangazia katika kipindi cha Kwa Undani ni pamoja na ziara ya balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Greenfield katika baadhi ya mataifa ya Africa, ambapo atazungumzia kuhusu masuala ya haki na demokrasia.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka